Mahali ambao unasikia hauna uwezo, kuna mwenye anatuwezeshea, kwa sababu ndio mwenye uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Usione uko peke yako, kuna yule anatuwezeshea, sababu uwezo ni wake na mamlaka ni yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukae chini. Praise the Lord. Mungu awabariki. Tuwapigie makofi. Tuwapishe ya kikundi na tubariki. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku njema, ni mchana mwema Mungu ametujalia kuwa katika nyumba lake. Mwambie mwenzako hakika umeonekaniwa. Hayo umeonekaniwa. Unajua kujikuta katika nyumba la Mungu sio kawaida. Daudi alisema nilifurahia nilipoambiwa twende katika nyumba la Bwana. Kwa sababu katika nyumba la Bwana nina kila kitu. Ndio kuna ukamilifu wa kila jambo. Sio ni kweli? Maana kuna upungufu anatosheleza. Maana ambao unasikia hauwezi anakuwezesha ukishafika katika nyumba la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu yupo na Mungu anaona kila jambo na anaona kila hali. Kwa hivyo usione uko peke yako. Tuko pamoja. Nataka niende katika neno la Bwana kwa kuwa ni mchana mwema Mungu ametujalia kuwa katika nyumba la Bwana. Neno la Mungu lasema tutaishi kwa mkate peke yake, bali ni kwa neno itokao katika kinywa cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ili tukue katika maisha ya kiroho ni lazima tukule kutoka katika meza la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako umeshiba ama bado atamani kula? Neno la Bwana hauwezi sema umeshiba kutosha, mpaka umeze tena na umeze ndonge na umeze ndonge. Bwana Yesu asifiwe. Ili nao ufurahie matunda la Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka mchana wa leo. Yesu amenionekania, amenilinda, amenihifadhi, amenidumisha ndani ya wokovu. Kudumishwa ndani ya wokovu sio kitu rahisi. Unaamka ukiwa umebebeshwa mzigo, unasikia sio wewe tena, lakini akutia nguvu. Unaumwa, unafika mahali unasema kwani Yesu anaona? Kwani Mungu anaona? Anaona. Tena cha ajabu nilisoma mahali pengine, Mungu afurahii mateso, afurahii yale tunapitia. Yaani kama unateseka, naye anateseka, anaona vibaya. Kama unaumwa, naye anakuonea huruma, naye anasikia vibaya. Kama uko na shida, aoni raha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio Mungu tunaye. Kwa hiyo kila jambo unaopitia, ona Mungu yupo na afurahi kwa sababu unapitia haya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuombe tuende kwa neno la Mungu. Baba na Mungu wetu ishie milele, asante. Ni asante kwa mchana wa leo umetujalia kuiona. Asante kwa yale umetenda tangu asubuhi. Tulikuwa hapo na watoto, tukaja katika ibada ya kwanza, tukaja katika kipindi cha sifa na kuabudu. Tumekuona kwa mwaminifu, umetuongoza, umetuelekeza ee Yehova, nasema ni asante. Umefika wakati mwingine tena kumega katika meza lako Baba, naomba ukaachilie neema ya neno lako likapite na kupenya katika mioyo ya watu wako na ikalete matunda manufaa katika maisha ya watu wako. Naomba ukalitumie kama tu bomba la kupitiliza neno lako. Inuliwe tukuka ya mfalme, na funika wakati na neno na damu ya mwana Kristo, ikinenda kinyume na hila na jamaa zote za ibilisi, katika jina la Yesu. Tukuka imidiwa, na ni katika jina la Yesu maana kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuende katika neno la Mungu. Kichwa ni juu ya kusamehe, forgiveness. Kusamehe, forgiveness. Hiyo nakumbuka nimehubiri hiyo neno na ilibadilisha pia moyo wangu. Unajua neno la Bwana ni kama upanga ukatae mara mbili. Inakukata wewe unatamka hiyo neno, inakubadilisha. Inakata mwingine inambadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika kitabu cha Mathayo, Matthew 18. Mathayo 18. Mathayo mtakatifu kifungu cha 18. Kuanzia mstari wa 21.
Tuko hapo. Sikia bado watu wanafungua Biblia. Nitakuja kuwafundisha kufungua Biblia siku moja, vile wanafundisha watoto. Haya, kuna watoto, kuna watu hata wazima hawajui kufungua Biblia. Nitatafuta lesson moja niyo kuwafundisha kufungua Biblia. Tukubaliane? Nafikiri kila mmoja ameshafika hapo, naomba kusoma. Mstari wa 21 nasema, kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikosee mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Hata mara saba? Hiyo ni swali. Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba, bali hata saba mara saba, 70. Mstari wa 23. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja mwenye deni la talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na yule na watoto wake na vitu vyote alivyokuwa navyo, ikalipe ile deni. Mstari wa 26. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana nihurumie, Bwana nihurumie, nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. 28. Mtumwa yule akatoka akamuona mmoja wa watumishi wake alimwia dinari 10. Akamkamata akamkaba koo akisema, nilipe unachodaiwa. Basi mtumwa mwenzake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nihurumie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa gerezani hadi atakapolipa ile deni. Basi watumwa wenzake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakienda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nilikusamehe wewe deni lile lako uliponisihi nawe. Je, haikupasi kumrehemu mtumwa mwenzako kama mimi nilivyo kurehemu wewe? Bwana wake akaghadhabika, akampeleka kwa watezi hata atakapolipa lile deni yote. Ndivyo na Baba yetu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza na kusamehe, inatoka moyoni, haitoki machoni. Kusamehe ni nini? Kusamehe ni mtu akikukosea unamsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasema nimekusamehe lakini basi. Wewe amekusamehe kweli? Kusamehe kunatoka moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Kusamehe inarudisha uhusiano wa urafiki ama mwenzako na yule mwingine. Mungu alipotaka Ulimwengu ama wanadamu wamrudie. Aliamua kusamehe mwanaye, aliamua kutoa mwanaye Yesu afe msalabani kwa sababu ya msamaha wetu. Bwana Yesu asifiwe. Unconditional. Hapana kuwa ati ukifanya hivi na hivi. Wakasema kwa sababu ya dhambi ya ulimwengu, we toka ukasulubishwe, uteswe, uaibike ili tusamehe ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Iwapo walikaa wote watatu wakaulizana, nani atashuka? Mwana akasema mimi nashuka, niende kwa sababu ya wanadamu, ili wao wasamehe, ushirika urudie. Kumbe unapokosa kusamehe, ushirika unaisha, urafiki unaisha. Tazama watu ambao wamekukosea walikuwa marafiki zako na urafiki ukaisha kwa sababu ya kutosamehe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tazama watu ambao mulikuwa marafiki na urafiki mwingi uliisha kwa sababu ya kutosamehe. Urafiki mwingi, marafiki wengi, urafiki unasambaratika kwa kutosamehe. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda unakuta ndoa ni hii. Ndoa imeisha kwa sababu ya kutosamehe. Tuko pamoja? Mama amekosea mume wake, mzee amekosea mama, na wasameani. Ndoa inaisha kwa sababu ya kutosamehe. Forgiveness. Na familia inaisha. Unakuta mtoto ni huyu amekosewa na wazazi, na kwa sababu ya kutosamehe anaenda anapotea kwa sababu ya kutosamehe mzazi. Ama mtoto, ama mzazi anakosea mtoto, na mzazi analaani mtoto kwa sababu ya kutosamehe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Nakumbuka kuna watu wengine pia wana roho sijui nani wapendwa. Unakuta amekosana na mtu, akikuona anatema mate nje. Ama mwenyewe kuona ani wapendwa ni amen, haleluya. Lakini ukutana na yeye anatema mate chini. Na unamkuta anainua mkono anamwabudu Mungu. Mimi najua moja, nina ushuhuda na kila kitu najua. Mimi najua haina ushuhuda, si ati ni kitu nabahatisha. Najua Yaani hakutaki kukuona. Hataki kukuona kabisa. Ama akikuona anageuka njia, anapita njia nyingine. Na ni wapendwa jamani. Na ni ndugu ama dada. Na unamwona haleluya. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Milele gani? Wewe ni popote. Ni kweli wewe ni popote, unaenda wapi? Na unasema, Biblia inasema kama hutaki kusamehe ndugu yako hata mbingu huendi. Huyo ni ngo, mbingu huyo. Kusamehe tu. Kwa sababu Mungu alipenda ulimwengu ili binadamu akikubali msamaha wa Mungu, ushirika urudie, ubalozi urudie, wawe na ushirika, wawe na umoja. Na sisi tunaomba ushirika uishe. Ona, badala ya kuomba ushirika udumu, tunaomba uishe. Mbingu gani? Hatuendi popote. Hata nikikumbuka wakati ule wanafunzi waliwauliza, aliwauliza, mwalimu, tutakuwa tunaombaje? Aliwaeleza jinsi ya kuomba, na pale mwisho akawa kuna sehemu inasema utusamee makosa yetu vile sisi tuwasamehavyo. Vile tunawasamehe, tusamehe. Je, Mungu atakusamehe na wewe usamehe? Tuambizane kweli. Na ni haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatuendi popote. Kuna watoto pia wanabeba chuki cha walimu wakiwa primary mpaka wa leo. Akitana mwalimu anaepa njia. Mwalimu akikosea tu na ni mwalimu.
Miaka mingi, miaka 30 utaona mwalimu, hutaki kukutana na mwalimu. Nabeba mzigo wa miaka 30. Na mwalimu hata hakumbuki. Mwalimu ameshasahau kitambo. Na anatamani kukuona lakini wewe unaepa. Kwa nini? Kwa sababu hujamsamehe. Na mwalimu hana neno. Kuna watu pia kanisani, akikosewa na ndugu, akimwona akija kukaa karibu na yeye anasonga tu. Sasa kukaa na wewe anasonga tu. Na mko kanisani. Tuko kanisani, msisahau. Unaona ndugu amekosewa na ndugu mwingine. Akija kukaa hapa, ungeona akija unahama. Si nyinyi, mimi ndio naona hiyo ama nyinyi hamuoni? Anahama tu. Anahama. Hata wengine wanahama kanisa kwa sababu kutosamehe. Fulani amenikosea, sitaki kumuona. Sitaki hata nikimuona akiinua mikono pale na mimi niko hapo. Anaenda. Hata wengine wanaacha Mungu. Na tuko kanisani, msisahau, ni wapendwa. Naongea kuhusu wapendwa. Ukiona hata mambo mengi yanafanyikana, hata magonjwa mengine katika kitabu cha Isaia 30:20 mahali nasema kuna magonjwa yasiyo na tiba kwa sababu ya kutosamehe. Ukisamehe ndio na anapona. Ukisamehe tu unakuta unapona kwa sababu umesamehe. Ilikuwa mzigo ambao umebeba, ulimpa shetani nafasi ya kupachika shida ndani ya maisha yako kwa sababu ya kutosamehe. Ukikosamehe unampa shetani nafasi ya kupachika maovu ndani ya moyo wako, mabaya ndani ya moyo wako, na anakutumia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anataka tuwe watu wa kusamehe. Na ndio Petro akamuuliza, je, wenyewe ilikuwa sheria inasema ni kusamehe mara 7? Na Yesu akasema hapana, ni mara 70, mara 70. Kwa siku kuna mtu anaweza kukosea mara hiyo. Hiyo ni 400,900. 4,900 kwa siku. Je, kuna mtu anaweza kukosea mara nyingi hivyo kwa siku? Kwa hiyo inamaanisha kusamehe ni milele na milele. Ni kitu ambao haitakani uhesabu. Ndio mahali pengine nasema Biblia ilikuwa inasema ati imekuja kuondoa Torati. Yesu aliulizwa na Masadukayo, je, umekuja kutoa sheria ama umekuja kutia nguvu? Akasema mimi nimekuja kutia sheria nguvu. Mtu akikuchapa kofi hii, geuza uchapo hii nyingine. Akichukua koti yako na mpe na shati. Itawezekana kwa wapendwa? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio inatakikana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kama wapendwa, inabidi tujifunze jinsi ya kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukienda kuna vitu ambao sinazuiwa na kutosamehe. Bwana Yesu asifiwe. Usiposamehe, ukiinua mkono msifu Mungu ama muabudu Mungu, unashindwa. Shetani anakukumbusha ako kakitu. Unaisha nguvu. Kama huwezi kusamehe binadamu mwenzako, roho ya upendo hauna. Inakuzuia kupenda watu. Inakuzuia kupenda watu. Alafu usipojifunza kusamehe, magonjwa katika maisha yako, katika mwili wako yatakuwa kila wakati kwa sababu ya kutosamehe. Ingine utakuwa una amani. Bwana Yesu asifiwe. Je, hakuna kitu cha muhimu duniani kama amani? Kwa nini watu walevi wanakunywa wanatafuta amani na furaha? Si ni kweli? Lakini ya muda.
Na ya gharama ni ya pesa, lakini Wakristo tunao bure, tumepewa na Mungu. Kwa hivyo kama unataka uwe na amani katika maisha yako, jifundishe kusamehe. Kama unataka uwe na furaha na Mungu akuondolee vikwazo, unabidi uwe na roho wa kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna mtu anaweza kusamehe, ulize ukweli nitamsamehe jambo aliyonitendea. Hapana. Hata tukiwekwa kwa gunia moja ama kwa nyungu moja hatuwezi ifa. Mpaka moja ichomoke, mpaka moja achomoke kwa nyungu. Hatuwezi ifa. Kana mwenyewe usikie useni. Anataka biso ni mwetu ibya. Natuke kwa biso ni mwetu ibya. Kwa nini mwenyewe kuisikia? Anaangalia tukiweke andika tukiweka kwa nyungu moja tuchemke, hatuwezi ifa. Kwa sababu ya nini? Ya kutosamehe. Sema vibaya. Na Mungu anasema kusamehe ni milele na milele. Usihesabu vile unamsamehe mwenzako. Msamehe asubuhi, msamehe mchana, msamehe jioni. Sawa? Kwa wasichana wetu courtship nyingi zimeisha, zimesambaratika kwa sababu ya kutosamehe. Na walikuwa wanaendelea vizuri, walikuwa karibu wafunge ndoa, lakini hakutosamehe, ati ndoa inaisha, uchumba unaisha kabisa. Na ni kitu kidogo wangesameana. Ndoa zinaisha jameni, kwa sababu ya kutosamehe. Watu waongeleshani katika boma kwa sababu ya kutosamehe. Mume ongeleshi mke wake, mke wake ongeleshi mume, watoto waongeleshi wazazi, wazazi waongeleshi watoto kwa sababu ya kutosamehe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umetendewa jambo gani, omba Mungu akupe moyo wa kusamehe ili tufurahie matunda ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kufurahia matunda ya wokovu, omba Mungu akupe roho ya kusamehe. Ukishapata roho wa kusamehe, nao utafurahia maisha ya kiafya katika familia yako, utakuwa na amani katika pia kazini kule unapofanya kazi, Mungu anaachilia baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kuona baraka za Mungu, jifundishe kusamehe. Kuna watu wengi ati kuambia na tajiri wewe umekuja umechelewa, usirudie tena, ati anaacha kazi. Usikuje kuwa umechelewa, last warning. Ati amekasirika. Aina anaacha kazi. Na hapo ndio ilikuwa na mapato ya watoto wake ama mapato yake, na familia inaanza kuteseka tu. Tuko pamoja? Kitu kidogo, kitu ambao na hiyo shida yote kutokosa ni kukosa roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu ndio mwalimu, anatufundisha, anatukanya, anaturudisha na anaturekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Ila muhimu ni kutamani Roho wa Mungu atufunze, kwa sababu Roho wa Mungu ndio mwalimu. Ukifanyilia na kukumbusha wewe yale umefanya si mbaya. Hebu nisome Mathayo 6, ile ombi vile aliambia wanafunzi wake jinsi ya kuomba. Mathayo 6, kuna mambo hapo. 12 12 mpaka 15. Tupefika hapo. Mathayo 6 kuanzia 12. Utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasameavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni. Kwa hiyo ukishasamehe, Mungu anakuepusha na majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Usiposamehe, Mungu asibi hiyo njia ya majaribu. Ona.
Na utuongoze, atatuepusha na majaribu. Kama unasamehe, Mungu anakuepusha na nini? Na majaribu. Lakini utuokoe na yule mwovu. Utaokolewa na yule mwovu bila kusamehe? Huwezi okolewa kwa yule mwovu bila kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka uokolewe kwa yule mwovu, mpaka ujifunze kusamehe. Lakini utuokoe kwa yule mwovu, kwa kuwa ufalme na utukufu, ufalme na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa hiyo sasa utafurahia matunda yote ya mwisho baada ya kusamehe. Wewe utaondolewa maovu ya shetani bila kusamehe. Kwa nini aliweka kusamehe kwanza? Kulingana vile alikuwa anafundisha wanafunzi wake. Kwa sababu ukishasamehe umefunga njia za shetani. Sawa? Umefunga upenyo shetani angepenya. Umefunga hiyo njia. Lakini kwa sababu umeshasamehe hiyo njia shetani angepitia, umeisiba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hausamehe unafungua njia ya shetani. Tumeshajua mahali ile Yeremia inatuambia kuna magonjwa ambayo hayana tiba. Yametoka wapi? Yametoka kwa sababu kuna upenyo ambao yamepitia. Bwana Yesu asifiwe. Nyuma tuko pamoja? Nyuma mko mbali kweli. Lakini neno la Mungu lasema ukitii sauti ya Mungu na kufuata neno lake, anafuata neno lake na kulitimiza vile alisema. Bwana Yesu asifiwe. Ukishatii neno la Mungu tu, anafuatilizia neno lake vile amesema na analifuatilie alitimize. Sawa, tuko pamoja. Hapa kuna mtu ambaye hajawahi kukosewa na mtu. Hapa kuna mtu ambaye hajawahi kukosewa na mtu. Sisi ni wakosaji. Sisi sio malaika, sisi wote ni wakosaji. Lakini ukikosewa na wewe unaenda kuomba msamaha. Hapo sasa ndio kuna je, wewe ukikosea mtu na unajua ameshamkosea unaenda kuomba msamaha? Kwa hiyo watu wengi hatuombi msamaha. Msamaha wa nini? Kwa hiyo msamaha, ukienda kuomba msamaha kwa mtu, uko kwa rehema zake akutendee vile anafanya. You on her mercies, akufanye vile anataka. Akusamee ama akatae. Lakini sasa wewe Mungu ameshaangalia moyo wako. Akukusamee, asipokusamee, wewe umeenda kwake kwamba msamaha. Lakini leo umetenda yale ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu uko sasa kwa masisi yake akufanyie vile anataka. Forgive nini? I'm sorry. Yale nimetenda, nisamehe. Kwa hiyo hiyo neno iko na uzito na iko na solution katika maisha ya Mkristo. Hata sio katika maisha ya Mkristo yoyote yule. Pole kwa yale nimekutendea, nisamehe basi. Hiyo ina matunda, inajenga ukuta ambao shetani hawezi kupenya. I'm sorry. Ndekee, nisamehe. Hiyo inajenga ukuta ambao shetani hawezi kupenya. Wangapi wanaamini na mimi? Ukisoma maandiko utajua maana kwingi watu ambao wamekaa chini kama walikuwa na conflicts wakisameana, Mungu anawapa nguvu mpya. Mkiwa mmekosana na mmekaa chini mmesuluhisha hiyo shida, mnapewa nguvu mpya na mnaongozewa nguvu mpya. Kama ni tuseme kama kwa ndoa, ukishasamea, kama ni mke alikuwa amekosea mume, wakikaa chini wakisameana, upendo unarudi mwingi. Lakini cha ajabu cha wanawake wanaweka rekodi ya maovu. Ni wazuri wa kuweka rekodi. Lakini Mungu anasema hata ukiweka rekodi tusameane tu. Mungu anajenga ubalozi tena na upendo unarudi, unakuwa na nguvu, familia inasimama.
Na watu wanaanza kufurahia matunda ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuweka rekodi sio shida. Sisi ni binadamu, sio malaika. Lakini sio unamkumbusha, ulinikosea ile siku nyingine, sasa nataka nikakusamehe, sasa nataka hiyo sio shida, ni kawaida. Sisi ni binadamu, lakini sio unaweka, unaumiza moyo wako. Tuko pamoja. Ukiumiza moyo wako unajitia katika shida, unaanza kuweka uva katika ule ukuta, ile ua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukishasahau, hata ukiweka record, sio record ziko ndani, unaweka ukuta, ua inakuwa na nguvu. Wamama nisameheni kwa wako. Lakini nasema hivi, tujifundishe kama Wakristo maisha. Ukikosewa na mtu, nawe uwe mwepesi ya kwenda. Ukikosea mtu nawe uwe mwepesi ya kumwendea kumwambia I'm sorry. Kama Wakristo ni two way traffic. Siwezi kusamehe bila kuniomba msamaha. Nitakusamehe nini? Nitasamehe nini? Si ni kweli? Inabidi tujifunze nasi tukikosea watu tuombe msamaha. Naomba fulani fulani samehe, nimetenda yale ya kufurahisha. Andi nisamehe. Nimekukwasa, niliongea mambo ambayo hayastahili. Maneno yakapita, tuliongea maneno yakapita. Hivyo hivyo, na tunapona kanisa inakuwa. Wajua kanisa ambayo ina msamaha, kanisa ambayo ina watu wamejawa na kusameheana, kanisa linakuwa na nguvu. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapoenda mbele za Mungu na kumwabudu Mungu, anakubali sifa zetu. Tunapoinua mikono yetu na kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu, anakubali sifa zetu. Na mnajua matunda ya Mungu akishuka, neno la Mungu linasema anashuka katikati ya sifa za wanaye. Na akishuka, mnajua matokeo yake. Anatubariki, anaachilia uponyaji, anaachilia rehema, anaachilia kibali, anaachilia baraka. Mungu yuko hivyo. Kwa hivyo tunaposameana na tuje kumwabudu Mungu, Mungu anashuka haraka. Kwa sababu hakuna kung'ang'ana, sina kikwazo na yule mwingine. Sioni hakuna watu wananiona huko nje. Tunaposameana kama kanisa na tuje katika ibada, ukiinua mkono unasikia uko mwepesi, hata kuanguka chini, kupiga magoti, kumwabudu Mungu, hautakuwa na mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwaminifu, kwa sababu yale anasema kwa manufaa yetu kama Wakristo, kama wanaye. Kama ingekuwa ya muhimu, angeeleza hiyo, angeandika hayo. Lakini cha ajabu, kuna mstari mwingine nasema usiposamehe ng'o mbinguni huendi. Hata kama unaongea na lugha, mbinguni huendi ng'o. Si ama mimi nilisoma hiyo mstari peke yangu. Wasomaji wa Biblia, vile pastor alikuwa anasema kila siku unaposoma Biblia unasoma mambo mapya. Lakini nimeshajua Wakristo wasomi, ndio sababu wanaona mambo mengine hayawezekani. Lakini ukisoma Biblia Mungu anakufunulia mambo. Oh, kumbe hii iko hivi. Maana mimi nasema mbinguni huendi ng'o, hata ukiongea na lugha, hata kama unawekelea watu mikono wanapona, wanafanya nini, huendi ng'o. Lakini ukisamehe vile Mungu ametusamehe makosa yetu. Sisi tulikuwa wenye dhambi wote, lakini akamtoa Yesu afe msalabani kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Upendo wa ajabu. Upendo wa ajabu. Ili yule amwaminiaye awe na uzima wa, na wewe sasa utakuwa na uzima wa milele na umsamehe mwenzako. Utoke wapi? Bwana Yesu asifiwe. Si tukifika hapo ni sawa? Tusimame.